A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa radiyallahu ta'ala an sahabati al-barrati al-muttaqin. Amma ba'd, ndugu zangu wapendwa watazamaji, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekokoteza sana na amependekeza mtu ambaye kwamba amefunga kuomba dua wakati ule wa iftari, kwani katika dua ambazo kwamba hazirejeshwi, yani katika dua ambazo kwamba zinakubaliwa haraka na hazirejeshwi ni dua ya mtu ambaye kwamba aliyefunga. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu dua zao maombi yao hayarejeshwi. As-saimu, mtu aliyefunga, hata yuftura, mpaka afungue. Yani mtu maadam uko katika somo, basi dua yako inakubaliwa. Wal imamu al-adilu, na imamu ambaye kwamba ni mwadilifu. Wa da'watul madhlumi, na dua ya mtu ambaye kwamba aliyodhulumiwa. Hadithi hii imepokewa na al-Imam Ibn Khuzaimah katika sahihi yake hadithi nambari 1901, na al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake hadithi 215, na al-Imam Ibn Majah hadithi nambari 1752, na al-Imam Tirmidhi 3598, na hadithi hii ni sahihi kabisa ama ni hasan kama walivyoeleza ulamai wa hadithi. Lakini pia yapendekezwa wakati ule jua likishazama tayari, ukishaingia usiku, wakati wa kufuturu, uombe dua hii ambayo kwamba ameitaja al-Imam Al-Hilli katika kitabu chake Tadhkiratul Fuqaha mujallad wa 6 safha 233, anasema Rawa al-Baqir alayhi salam, amepokea al-Imam al-Baqir alayhi salam, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kwamba Bwana Mtume kana idha aftara, alikuwa akifuturu, qala, husema Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbalhu minna dhahaba ad-dhama'u wabtallat al-uruqu wa baqiya al-ajr. Hii ndio dua ambayo kwamba mtu kabla ya kufuturu atakana uombe hii, yani wakati ule unafungua ule kabla hujakula vyakula vingine, wakati ule unafungua somo uombe dua hii, Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbalhu minna dhahaba ad-dhama'u wabtallat al-uruqu wa baqiya al-ajru. Na hadithi hii aloitaja al-Imamu al-Hilli katika Tadhkiratul Fuqaha kutoka al-Imamu al-Baqir, pia dua hii ni amepokea al-Imamu Ibn Umar, mtoto Sayyidina Umar, kutoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyoitaja al-Imamu al-Hakim katika Mustadraki mujallad wa kwanza safha hadithi nambari 422, na al-Imamu an-Nasai katika Sunan al-Kubra mujallad wa pili hadithi nambari 255, na al-Imamu Abu Daud hadithi nambari 2357, na al-Imamu Daraqutni mujallad wa pili safha ya 185, na amesema al-Imamu Daraqutni isnaduhu hasanun. Hivyo wakati wa iftari inabidi useme, ndugu yangu, kama anavyosema Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbalhu minna dhahaba ad-dhama'u wabtallat al-uruqu wa baqiya al-ajru. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.